Akaita watu, na alivyoita hivyo, kwa sababu kila mtu alikuwa amechoka na hawa maadui, wakakuja. Walivyokuja, walikuja wanaume wengi, wanaume wengi sana, haiko very many men. Najua kitambo wanaume ndio walikuwa wengi kuliko wanawake, saa hizi ndio imechange. Wanaume walikuja wengi kwa sababu kitambo watoto wengi wa kwanza waliokuwa wanazaliwa ni wanaume, eh? Mke alikuwa akipata mimba anazaa watoto kama tano, ndio sasa msichana anapatikana. So men were very many. Kwa sababu ya vita, Mungu alihakikisha kwamba population of men was increasing. Sasa wakakuja, walivyokuja wakafika, Mungu akaambia Gideon, hao watu wote wamekuja, lakini Mungu akipiga picha, wengi wamekuja kama wako discouraged, wengi wamekuja kama hawako tayari, kwa sababu wengine wanakuja kusema hata Wamidiani wana mikuki kali, hata wengine wanakuja kusema hata hawa wana mbio mingi, wengine wanakuja kusema kwamba hata mishale yao ni hatari, wengine wanakuja sasa wana wasiwasi, mwingine anasema na sasa ndio nimeoa jana, ninaenda aje vita hii, vitu itakuwa namna gani? Labda umekuja Jumapili ya leo na una usumbufu, may you have peace in Jesus name. If there's something that is disturbing you, God is going to take care in Jesus name. Fear not. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Gideon akasema, Mungu nifanye aje? Akasimama akasema, maana wanaume walikuwa wengi, akasema basi kwa yeyote mwenye amekuja hapa tunaenda vita, na kwa moyo wake ana wasiwasi, anafikiria ng'ombe yake, anafikiria watoto wake, anafikiria kuka yake, anafikiria, anaona kwamba hii vita hataweza, na waondoke warudi nyumbani. Biblia inasema kwamba 22,000 men. Ndio mwenzako wanaume 24, 24,000. 22,000 men wakaweka chini, wakasema wacha nirudi nyumbani. Hata umenifanyia vizuri sana Gideon. Hii vita nilikuwa naona nitaenda kupigana namna gani? They went back. Kwa hivyo Gideon akabaki na 10,000 men. Sasa hebu tuongeze hii hesabu. Hii hesabu inakuja ni watu wangapi? 22 plus 10,000 wanakuja wangapi? Yeah? 32,000. Alisanya wanaume, unajua wanaume 32,000 wakipita hii town na wakanyage hii barabara, hata hakuna mdudu mtaona. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Gideon akabaki na wanaume 10,000. Bado Mungu akamwambia Gideon, hao wanaume 10,000 wamebaki na wao, lakini bado ni wengi na bado wana wasiwasi. Wengi wanaona kana kwamba hiyo vita hawatapigana vizuri. Kwa hiyo fanya hivi, wapeleke mtoni. Nataka kushambulia watu ambao utaenda kupigana na wao. Kwa hivyo Gideon akawapeleka kwa mto kama Sosiani. Na ilikuwa sasa wakati huo baada ya hao 22,000 kwenda, nafikiri masaa yalikuwa yamesonga, imefika kama saa 7 kama saa hii. Akawapeleka mtoni akamwambia twende, ninaona tuko na kiu, kila mtu akunywe maji mtoni. Basi wanaume 10,000 wakaenda. Ambia basi ingieni kwa maji mkunywe, kwa sababu najua mko na kiu na kujiandaa kwa vita. Basi watu wakaingia kwa maji wakaanza kukunywa. Nimesema kwamba wanaume wengi waliingia ndani ya maji kwanza, akachukua silaha kama ni panga akaweka huko, akaingia tu akaanza kunywa. Akaanza kulamba maji. Eh, hii maji ilikuwa nimekosa maji jameni. Analamba na mdomo. Biblia inasema kwamba wakapatikana wanaume 9,700 wakakunywa maji kama umbwa, yani. Yaani kiu imekuwa mingi mpaka mtu anaweka tu silaha chini. Wanaume 9,700 wakapatikana wanakunywa maji kama mbwa na lamba, yani walikuwa wamechoka tayari. Mungu akawaambia kwamba hawa 9,700 waende wapi? Waende Nyingo. Hawa hawafai kupigana vita.